Sio lazima nikuwe kiongozi, sio lazima nikuwe mbunge. Naweza kurudi kwa kazi ya kawaida, naweza kuwa raia mwema. Kamori no njuke twambie kiria kanitha ũngĩ na maisha meke atia mũhoti nĩ mũgatũrehera basi tutikaga cia mũthenya ũcio cia kũrĩa. So mutirarĩ handũ hega, mũrarĩ handũ hega inyuĩ nũ ũtoĩ ona kĩrimũ nĩ kĩũĩ kũndũ gũkũ gũtirarĩ kwega. Niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko he kĩndũ ngamũtigĩra aige ndamũtigĩra. Na ona maĩ mangĩũka maigana atĩa matingĩruta thitima gwaku nyũmba, matingĩthambia rami ĩrĩa ngũtiga gũkũ Gaithece, eh? Matigũtharia mathukuru marĩa ngũtiga ndaka, ha? No ithuĩ nĩtwarwarire mũrimũ kũgũtha ĩkiuma kĩ irima. Rĩu marenda kũngũtha ngiuma irima ndigathiĩ rũgendo. No ngũmera ũndũ ũraheria tondũ wa rĩrĩ mũndũ endagia marigũ na akuĩte marigũ na mũgongo ũraheria ũndũ ũrĩkũ? Kuna lugha mpya imekuja, kila mtu akiongea haheshimu rais. Moses Kuria akisema mambo ya maziwa haheshimu rais. Tukiuliza ni kwa nini mkulima analipwa shilingi 17, tukiongea mambo ya kahawa hatuheshimu rais. Na ukiangalia wale wanasema hatuheshimu rais ni maadui wetu wa kisiasa. Jana mlisikia Kabogo kwa radio, eh? Moses Kuria heshimu rais. Waiguru jana, Moses Kuria heshimu rais. Kuna jamaa anaitwa Munya huko Meru amenipigia simu saa 5 usiku kuniambia siheshimu rais na nisikanyage Meru. Jamani, mniambie nyinyi watu hapa, sababu rais ni mtoto wetu. Ni wapi mimi nimekosa kuheshimu rais? Ha? He andũ maiguĩte nyumĩte mũnene wa bũrũri gĩtĩo. Na hao kama wale wanaona hivyo ni maadui wangu wa kisiasa. Hao kama ni Kabogo, ni Waiguru, ni Munya. Mimi nataka kumsihi rais sababu tunampenda na ni wetu hapa, usitumiwe kufufua karia za wanasiasa ambazo zimekufa. Wewe sio Lazaro wa kisiasa wa kufufua ile karia mtu inaanguka anakuambia Moses Kuria hakuheshimu. Me, I think our president is more intelligent than that. Na mimi niko na hakika hata yeye anaona. Na anajua ile safari tumetembea. Wakati tulikuwa tunapigana vita ya ICC, wengine wao hawakuweko. Wakati tumepigana, jamani, what else are we supposed to do? Tumempatia rais kura mara tatu. Na kila wakati mimi hata hii kampeni imeisha, hamkuniona hapa. Mlinipea ruhusa mkaniambia enda utafutie ndugu yako kiti. Eti mwanjĩrire thiĩ ngethe gĩtĩ. Na nikazunguka Kenya mzima nikitafuta hiyo kiti. Nataka kuambia hao Kabogo, Waiguru, Munya. Ha? Mimi nitakanyanga hii Kenya kila pahali. Hakuna pahali sitakanyanga. Kama uko na Meru, fungia yako ama ufungulie mbwa kama ni yako. Ha? Kama Kirinyaga ni yako, fungulia mbwa nikikuja ziniume. Ha? But you can't tell me, oh, usikuje Kirinyaga, usikuje Meru, sijui nini. Jamani, mimi nimewaambia hii constituency nimeweka lami ama ile pesa nilikuwa contract kilomita 300 kwa miaka 5, 300 kilometers. Nimewekea kila mtu stima. Nimewekea kila mtu maji. Kabogo alifanya nini hapa? Eh? Nikie kilele yale huko huko. Sasa yeye ndiye ananiambia heshimu rais. Mimi naheshimu rais kwa sababu ile kazi aliniachia hapa ya kusaidia watu wake mimi nimewasaidia. Ile kazi aliniachia ya kutoa watu kwa umaskini nimewatoa. Lakini mtu ambaye hata hawezi kuonyesha kazi yake huko Kirinyaga hospitali zinafungwa. Na ile tu Waiguru anaona Moses Kuria heshimu rais. Na ile Mungu mimi nawaambia waangalie. So mtu anafikiria ati sasa mimi mtu anaweza kunitisha sijui nini. Mimi sio lazima nikuwe kiongozi. Ya maana wakati nitaacha hii kazi nitaulizwa kama sio nyinyi na Mwenyezi Mungu.
Uliwekea watu lami wapi? Uliwekea watu stima wapi? Na tusidanganyane. Hivyo jameni, ha? Viongozi tafadhali. Na mimi nimsihi tena rais wetu, usitumiwe na viongozi kufufua siasa zao ambazo zimekufa. Na mtu akishindwa na kazi ndio ajipendekeze, anasema fulani aheshimu rais. Lakini ukweli lazima tuendelee kuongea. No, iria rĩa nduka-inĩ nĩ mbia cigana? 55. Mwaka ũcio ũngĩ ciarĩ mbia cigana? O 55. Nĩ rĩrĩa cianjetie? Ĩrĩa mũrĩmi. Halafu rĩa nduka-inĩ rĩragĩire kũgwa nĩkĩ? Hau he ũndũ njugĩte mũru kweli? Na by the way, mkiona naongea vibaya, nyinyi ndio mtaniambia watu wa Gatundu. Na mimi nataka kusema leo, nyinyi mkichoka na mimi kama leo, msingojee uchaguzi, mujire mundu no watu no giinuka. Ona ndikugera guku magomano gukira uguo nyinuke tondu. Ha? So nyinyi ndio mtaniambia, mkichoka na mimi mniambie niende, ni sawa? Ha? Lakini as long as mmenipea kazi, sio kazi yenu nafanya, ni kazi ya Mungu. Ha? Kwa hivyo lazima tuendelee kuongea. Huo Munya anaongea. Munya ameleta maziwa kutoka Uganda. Powdered milk, kuliko aseme ati watu wote wasilete powdered milk from Uganda, anasema tu ya serikali. Tunataka kampuni zote zikatazwe kuleta maziwa kutoka Uganda. Na Museveni yako hapa. Na jana niliongea na makamu wa rais nikamtuma. Nikamwambia Museveni, tafadhali, tuko na maziwa ya kutosha. Tuko na excess ya 400 million liters. Don't give us any milk. Hatutaki maziwa yako. Hatutaki mayai yako. Ha? Kwa hivyo lazima tuendelee kuongea. Huo Munya anaongea. Munya ameleta maziwa kutoka Uganda. Powdered milk, kuliko aseme ati watu wote wasilete powdered milk from Uganda, anasema tu ya serikali. Tunataka kampuni zote zikatazwe kuleta maziwa kutoka Uganda. Na Museveni yako hapa. Na jana niliongea na makamu wa rais nikamtuma. Nikamwambia Museveni, tafadhali, tuko na maziwa ya kutosha. Tuko na excess ya 400 million liters. Don't give us any milk. Hatutaki maziwa yako. Hatutaki mayai yako. Na hata sio ati ya Uganda, ni yake, ya familia yake huko Uganda. Analeta hapa. Ndio ana flood market yetu na mayai. Ana flood market yetu na maziwa. Tũgũgĩtũra ũguo? Eh? Kana inyuĩ nĩ mũkenete nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere Kenya ĩno? Eh? Na mimi nakumbuka wakati huo hapo mbeleni mambo hayakuwa mbaya namna hii. Sasa kuliko tukae chini tuulizane tutafanya nini, tutapitia wapi, ni vitisho. Mimi nasema nimeambiwa ati tusiwasomee, mjisomee, na mimi nakubaliana na hiyo. Mmejisomea nyinyi, mmesoma? Hata hamjapata? Haya. Cũcũ nĩ mũthomete nyamũ ĩyo? Mũtithiĩ online, nĩ mũĩ online? Nĩ oe rĩ, nĩ mũĩ Google? Ti ngũkũ, Google. Eh? Sasa jameni, hii ni mchezo gani tunacheza hii Kenya jameni? Eh? Unaambia hawa shosho watu waende online. Sasa hii ni Christmas, ati hii ndio season mnafaa kuwa mnasoma. Hakuna copy. Halafu tunaambiwa tusiwasomee. Na ndio mimi nauliza wewe pastor, kwa nini umesomea watu Biblia? Unajua umekosea? Kwa sababu wako na Biblia kwao nyumbani. Wangejisomea. Rega kuga atiriri, angĩkorwo tuthiaga kanitha tũgathomerwo Bible rĩ, nĩ kuga tũtirĩ na Bible gwitũ mũciĩ? Eh? Twĩnacio twĩthomagĩra, no tũgathiĩ tũgathikĩrĩria pastor eke atĩa? Koguo rĩ, na nĩ tondũ pastor nĩ wĩra wake gwĩka atĩa? Gũtũthomera. Akĩruta wĩra wake, na ithuĩ tũkamũnengera mũhothi. Eh? Iyo mũndũ agathaka rũrũ yake. Eh? Wĩra wake nĩ gũtũthomera, na wĩra witũ nĩ wa kũruta kĩ? Mũhothi. Eh? Sasa hata mimi mlinichagua ndio niwaonyeshe njia. Ama namna gani? Ingĩmuonia njĩra hena ũru kweli?
Na andũ a Ngai moraga nĩkĩ? Nĩ kwaga ũmenyo. Kwa hivyo mimi nitazunguka, sio tu hapa, hata huko nje. Tukutane baada ya sikukuu jameni. Hakuna pahali hii Kenya sitakanyanga nikisomea watu. Nikisomea watu. Nguthii Kenya yothe ta John Mũbatithagia akiuga mwĩrirei. Eh? Yeah, because hiyo ndio kazi yangu na hiyo ndio, that is my calling, hiyo ndio jukumu yangu saa hii. Na kĩrĩa iga mũndũ agathura wĩra wake, rĩu nĩrĩo rĩtana rĩakwa.